Akaomba akaambia Mungu amuongezee miaka na Mungu akamwongezea miaka. Ni nani huyo?
Nehemiah.
Ati nani?
I think si Nehemiah. Ezra. Kama ni Ezra. Umeisha.
Ni nani? Hey people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Everlyne Tamara and this is my YouTube channel. Eish wadau, karibuni sana, nimewamiss. For the returning subscribers, karibuni tena tena na tena, nawapenda. And for the new subscribers, karibuni kwa hii channel, tunapenda watu. Eish, watu wangu, najua nimewaika sana but msijali, msijali, leo niko na nyinyi. So guys, on our today's video tuko wapi huku kunaitwaje? Yes, tuko Zetech hapa nje. So guys, leo nataka kufanya kitu inaitwa street quiz. So leo nataka tufanye kachemsha bongo kidogo kidogo, tuone watu wenye ni wa smart nini nini. So guys, tuanze hii kitu. So guys, leo nataka tuanze na huyu mrembo wetu.
Hello.
So wacha tuone kama ni smart, tuone kama tutaendea school fees. So guys, aya, mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Shiko.
Shiko. So Shiko, wewe ni smart?
Eh.
Okay, so niko na swali nataka kuona kama school fees tutaendea ama tutafanya nini. So niko na hii swali. So swali yangu inaenda hivi. Kama Abraham alijenga ark, nani alitoa nguo mbele ya watoto wake? Tin, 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 tin. Guys, let's see. Wacha tuone, wacha tuone. Watu wa CRE Bible. Twende, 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 twende. So,
Wa wa wa.
Nirudie swali.
Eh.
Kama Abraham alijenga ark, nani alitoa nguo mbele ya watoto wake? Jibu, jibu tu kitu yoyote. We jibu, jibu.
Kitu yote. Oh, ati umesema kama?
Kama Abraham alijenga ark, nani alitoa nguo mbele ya watoto wake?
Oyoyo. No.
Noah.
Eh.
Sasa okay, na kama Noah ndo alitoa nguo mbele ya watoto wake, Abraham alijengaje ark?
Shit. Wa wa.
So umesema ni smart.
Ah ah. Ah, swali yako iko sawa, iko sawa.
Si mimi nataka tu jibu, wewe jibu.
Wa.
Guys, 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 guys. Watu waenda kanisa. Haya, haya. Watu waenda kanisa. Jibu swali.
Abraham alijenga jina.
Mimi nataka tu nijibu. Jibu ni?
Si alijenga.
Oh my God! Wow! Guys, karibu tuende school fees. Anyway, guys, asante sana manze. Thank you. Manze wewe ni brave. Asante. So guys, amepata finally kidogo tu tuende school fees. Anyway guys, let's go to our next person. Saseni?
Poa.
Niko hapa na nani?
Eric.
Eric.
Mark.
So, Mark na Eric mkoaje?
Poa.
Hata pia mimi niko poa. So, nataka kuuliza swali nione kama nyinyi ni wa smart. Okay, ni kama chemsha bongo, si ndio? Okay, so acha niulize, nianze na nani? Acha tuanze na ni Eric. Aya, so nikuulize Eric. Okay, sawa. So kama uko na kidney mbili, womb zako ni ngapi?
Nini hizo?
Womb.
Ah, sina umu.
Umeshapata. Anyway guys, hapa nimeona atu school fees iko safe. So guys, acha tukuje kwa Mark. So Mark, kama Moses ndo aliona the burning bush, ni nani alisaidianga, nani alitoanga nini? Wanashanga nani alitoanga Israelites kutoka Egypt?
Moses.
Guys, leo ni kumoto. Leo nimekuja place mbaya. Okay, so swali lingine hii inaenda kwa nyi wote. Nani kwa Bible aliomba, Mungu alitumana ambiwa anakufa, lakini akaomba akaambia Mungu amuongezee miaka na Mungu akamuongezea miaka. Ni nani huyo?
It's about to go down.
Nehemiah.
Ni nani?
I think si Nehemiah. Ezra. Kama ni Ezra.
Umeisha.
Ni nani? Ehe, wewe ni nani? Nani aliongeza miaka?
Bana, mimi na Biblia jo.
Tuambie tu wewe unadhani ni nani?
Ya Abraham.
Please, no! No! No!
Na wewe tuambie.
Eh, mimi nadhani ni Ezra.
Ezra. Guys, endeleeni kuniambia hapo kwa comment section ni nani ndo aliongezwa miaka. So hiyo mmekosea. So ulikuwa almost, but si Ezra, ni Ezekia.
Oh yeah.
So ulikuwa tu kwa lane. Anyway, asanteni sana. Thank you. Guys, we watu wasome, watu waende kanisa.